Ujumla leo tumekusudia kufanya mwendelezo wa matukio yaliyotokea kwa kipindi cha wiki mbili baada ya kumaliza wiki mbili zilizopita. Kwa ujumla, pamoja na jitihada hizo, lakini bado kuna matukio ambayo hujitokeza. Kuna tukio la unyang'anyi wa kutumia silaha aina ya panga, ambapo tarehe 14 mwezi wa 8 majira ya saa 7 maeneo ya stendi ya mabasi ya zamani iliyopo katika kata ya Majengo, tarafa ya Kashaulili, wilaya ya Mpanda, katika mkoa wetu wa Katavi, mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Abdul Manyama, miaka 32, huyu ni mkazi wa Dar es Salaam, akiwa maeneo ya stendi ya mabasi alikodisha pikipiki yenye namba za usajili MC 496 DHW aina Sinori kwa lengo la kumpeleka katika nyumba ya kulala wageni iliyopo karibu na stendi kuu ya mabasi ya Mizengo Pinda. Mara baada ya kufika maeneo ya daraja la Kasimba, mwendesha pikipiki huyo alidai kwamba aliishiwa mafuta katika pikipiki yake, ambapo alipiga simu kwa lengo la kuomba msaada aletewe mafuta. Ghafla ilikuja pikipiki nyingine ikiwa na watu watano, wanne, na kisha kumvamia kwa kumtishia kwa panga na kumwamuru kutoa mali zote alizokuwa nazo, ambapo watuhumiwa hao walimpora simu moja aina ya Infinix Hot 12, simu ndogo aina ya Tecno zenye thamani ya shilingi 395,000 pesa taslimu. Kuna tukio la ajali lilijitokeza hivi majuzi. Kwa upande wa makosa ya usalama barabarani, kuna ajali ya gari kugongana na pikipiki ya magurudumu matatu na kusababisha kifo na majeraha, majeruhi, ambapo tarehe 17 majira ya saa 7:30 mchana huko katika maeneo ya Mapinduzi, kata ya Ilembo, tarafa ya Msukumilo, wilaya ya Mpanda, mkoa wa Katavi, mtu mmoja anayefahamika kwa majina ya Salum Mbulu Doto ambaye akiendesha gari lenye namba za usajili T 972 DXP aina ya Mitsubishi Canter aligongana uso kwa uso na pikipiki ya magurudumu matatu maarufu bajaji yenye namba za usajili MC 314 CKM aina ya TVC iliyokuwa ikiendeshwa na Bazilio Chokala Mtumbuka, miaka 27, mkazi wa Rungwa. Katika ajali hiyo imesababisha kifo cha mtu mmoja ambaye ni Optatus David Manyika, miaka 27, mkazi wa Mapinduzi, ambaye alikuwa ni abiria wa pikipiki, na mwili wa marehemu umehifadhiwa chumba cha kuhifadhia maiti hospitali teule ya mkoa wa Katavi. Pia imesababisha majeraha, majeruhi kwa dereva wa pikipiki ambaye yeye alipata majeraha maeneo ya kichwani na amelazwa katika hospitali ya rufaa mkoa wa Katavi na hali yake inaendelea vizuri. Aidha, gari lililosababisha ajali hiyo liliungua kabisa na halifai tena. Mara baada ya ajali hiyo kutokea, dereva wa gari hilo alikimbia, na sisi jeshi la polisi tunaendelea na kumtafuta ili tuweze kumshtaki mahakamani kwa kosa hili la mwendo kasi.